Dickson Job pamoja na Pacome Zouzoua ambao wamekuwepo ni wachezaji ambao endapo wakikosekana basi inaonekana kabisa kwamba nyota fulani wamekosekana. Kwa hiyo uimara wa Dar es Salaam Young Africans ambapo umeonekana zaidi ni upande wa kushoto ambapo alikuwa anacheza Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Wakati huo juu yake alikuwa anacheza Maxi Mpia Nzengeli akitokea kati anatokelezea upande wa kushoto. Kwa hiyo hata ukitazama magoli ambayo yametokea leo, ukitazama goli la kwanza ambalo amefunga Prince Mpumelelo Dube, lakini pia goli la pili ambalo imepatikana penalty na Allan Okello amekuja kufunga, yametokea upande wa kushoto. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans walikuwa vizuri zaidi katika safu ya ulinzi kuanzia upande wa kushoto, mbavu ya kushoto mpaka wanaanzisha mashambulizi kutokea nyuma yanaenda mbele kupitia Max Nzengeli, then anapiga cross na ndicho kilichoenda kuwaathiri Singida Black Stars.
Sawa, ikiwa imetoka kuwaathiri hivyo Singida Black Stars, maneno yake ya Abdullahi akizungumza hivyo, Yanga walikuwa bora wapi, lakini kitu ambacho kimewafanya Singida kuweza kupotea. Geoffrey Mbunda, mchezo wa Young Africans dhidi ya kikosi cha Singida Black Stars, Yanga wameonekana kuwa bora zaidi na kutumia nafasi ambazo umetoka hapa Abdullahi ametoka kuzizungumza. Kwa upande wako mchezo ulikuwa namna gani kwa the way ambavyo umeutazama?
Yeah, ukiangalia kwa dakika zote 90 mchezo ulikuwa ni mchezo asilimia kubwa wa upande mmoja, kwa sababu ukiangalia mpaka dakika 90 zinatamatika Young Africans ndio waliweza kuibuka kidedea. Sasa katika hali ya kawaida ukiangalia mtu anaibuka na ushindi wa jumla ya magoli matatu, manake ni dhahiri shahiri kwamba uzani ulikuwa umelalia upande mmoja.
Waliutawala mchezo.
Yes, kitu ambacho naweza nikawasifu Dar es Salaam Young Africans ni wamerudi kwenye fomu yao ambayo walianza nayo mwanzoni mwa ligi. Tumeona hapa katikati kuna baadhi ya michezo walikuwa wanacheza chini ya kiwango. Tulitazama mchezo baina yao na Namungo, lakini pia tukatazama mchezo baina yao na watani wao Simba Sports Club. Tuliona ni Yanga ambayo inacheza tofauti na ambavyo watu wengi walikuwa wameizoea. Sasa uwepo wa baadhi ya wachezaji ambao waliweza kuingia leo na kuanza, tumeona athari zao. Nazungumzia hususan kwenye upande wa kushoto ambako ulikuwa na hatari zaidi, ambako alikuwa anacheza Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein.
Yes, lakini pia juu yake alikuwa anacheza Maxi Mpia Nzengeli. Ukiangalia hata namna goli la kwanza la Prince Dube lilivyopatikana, unaweza ukamsifia pia Max Nzengeli the way alivyokokota mpira na akaweza kuangalia mtu ambaye anakimbia kwenye eneo la mwisho ni mtu wa namna gani. Maanake moja kwa moja alienda kutazamwa Prince Dube ambaye ndiye alikuwa mtu wa mwisho katika eneo la Singida Black Stars. Na maana ndio maana unaona ile pasi ilivyopigwa, Prince Dube akaingia ndani ya box na akaweza kuandika goli la kwanza. Lakini kitu ambacho kinawatafuna Singida Black Stars asilimia kubwa kwa mimi ninavyotazama ni kuto kuwepo kwa baadhi ya wachezaji. Tunazungumza leo kwenye mchezo alikosekana Khalid Aucho, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wengine ambao wameweza kutoka katika kikosi cha Singida Black Stars. Nazungumzia alikuwepo kiungo wao Damaro ambaye sasa hivi anakipiga katika klabu ya Young Africans. Ndicho kitu ambacho mimi naweza nikasema ni sababu kubwa ya Singida Black Stars kuto kufanya vizuri. Unaangalia ni mchezo ambao walicheza kwenye uwanja wa Airtel Stadium ambapo ndio uwanja wao ambao walikuwa wanaanza kuutumia. Sasa inaweza ikawa ni picha mbaya kwa sababu mmeanza katikati ya msimu kutumia uwanja na mchezo wa kwanza mnapoteza. Sio tu
Sio mchezo wa kwanza, wameshashinda mchezo wa kwanza dhidi ya kikosi cha Coastal Union goli 1-0.
Yes, kwenye uwanja wa Airtel.
Yeah.
Sasa unaangalia, unajua pia mwendelezo kuna wakati ni kitu ambacho kinazidi kukupa hamasa zaidi. Sasa ukiangalia kwenye mwendelezo wa matokeo, maanake matokeo yao yamekuwa mabovu. Na kitu ambacho walikitarget wao ni karata tatu. Maanake sasa tunapozungumza karata tatu, tayari karata moja wameshaangusha tayari, na mchezo wa mwisho ambao wanaenda kucheza kwenye karata zao tatu ni mchezo wa CRDB Federation dhidi ya Songea United. Ingekuwepo karata tatu wamepanga labda kwenye ligi kuu pekee, ningesema bado wanayo nafasi. Sasa kama karata tatu walipanga kwenye michezo mitatu ya ambayo ipo mbele yao, haijalishi ni Premier League au CRDB, maanake ni kitu ambacho kimeenda kuwapotezea nafasi na morali zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho inabidi Singida wakifanya kwa sasa ni kurudi kwenye uwanja wa mazoezi, kocha aangalie ni sehemu gani aliweza kufeli na ni sehemu gani mpinzani aliweza kuwin.